Taasisi za moyo na matibabu ya moyo ni vitu ambavyo vimekuwa shida kuanzishwa. Mimi mwenyewe bahati nzuri, Mwalimu Nyerere aliamua kwamba sasa na sisi tuanze kupata madaktari wetu wa moyo, na akiwa na nia hiyo. Ukitaka kuanza taasisi kama hii, wakati tunafanya makosa hayo, unajenga jengo hujapata wataalamu. Lakini Mwalimu Nyerere alikuwa na yale maono kwamba tufundishwe watu halafu ndio tuje. Na kweli nikapelekwa mimi na akapelekwa, sasa hivi wameshatangulia mbele ya haki, Idrissa Mtulia, akapelekwa Lema. Na nilikuwa na nia ya kwamba tuje tuanzishe hiyo taasisi. Bahati mbaya, baada ya yale mafunzo kukatokea mabadiliko katika maono ya kisiasa. Wakaja wakasema, wengine wakasema, sasa hivi kwa kweli haya magonjwa ya moyo sio kipaumbele chetu. Kwa hiyo wengi tukakata tamaa. Mimi kwa kweli ilibidi niondoke ili nisipoteze utaalamu wangu. Lakini baada ya miaka ya kukaa nje, ambayo kwa kweli sijilaumu kwa sababu huko nako nilijifunza. Na kitu kimoja ambacho nilijifunza ilikuwa namna ya kuanzisha taasisi hii. Maana nilikwenda Zimbabwe, tukaanzisha taasisi ya moyo Zimbabwe pia, na bahati nzuri kwa kweli ikanawiri sana kiasi kwamba rais mstaafu Mzee Mwinyi alipokuja kule, nakumbuka mpaka leo statement aliyoisema, aliambiwa na alikuwa rais wa Zimbabwe wakati huo, Robert Mugabe, akamwambia kuna kijana wako hapa anafanya kazi nzuri sana. Na Mheshimiwa Mwinyi akaniita Ikulu ya Zimbabwe. Kwanza niliogopa nilipoambiwa naitwa Ikulu. Lakini nilipofika kule akaniambia, bwana, kazi yako unazofanya daktari nzuri sana, basi nakuomba uje uwahudumie na Wazaramo. Nakumbuka nilikuwa ndio sentence yake. Njoo bwana uweke viraka na kwenye mioyo ya Wazaramo. Nikasema mimi niko tayari, lakini kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa hajawa tayari. Ilikuwa ni kuwabadilisha wenzangu yale mawazo kwamba hii nayo huduma inafanyika kufanyika hapa, inastahili kufanyika hapa. Wengi walikuwa bado na yale mawazo kwamba sasa hivi shida yetu tuna hayo magonjwa malaria hatujamaliza, tuna TB hatujamaliza, lakini haya je? Lakini tukafanya kazi ya kuwaelimisha kwamba haya nayo yapo, na magonjwa ya moyo wengi huwa wanasema yalikuwa hayapo, lakini kweli mengine yalikuwa hayapo, lakini mengine sasa yanazidi kuongezeka kama alivyoonyesha mkurugenzi mkuu hapa, na yapo. Ndio baadaye bahati nzuri nikaja nikarudi nyumbani. Nilipenda sana, niliporudi nilisikitika kwamba sikuwahi kurudi. Nikakuta Bugando walikuwa tayari wameshaamua kwamba wako tayari tuanzishe hizo operations za moyo. Kwa hiyo tukaanza Bugando, lakini wakati huo huo sasa Wizara ya Afya nayo ikasema tuna timu yetu tumeshawafundisha hapa ambao nao wanasuasua, wakaniomba niwe nakuja hapa nafanya nao hapo wakati tunafanyia operations pale Moi. Kwa hiyo operation ya kwanza nimeifanya mimi hapa tarehe 21 nadhani, 21 mwezi wa 5 mwaka 2008 kama nakumbuka vizuri. Na bahati nzuri ikafanikishwa vizuri, na baadaye tukatembelewa na aliyekuwa waziri wa afya wakati huo Profesa Mwakyusa na waziri mkuu, nao wakaja kuziona. Na wakati huo tukawa tunafanya hizo operation kwa, nilikuwa nakuja hapa mara moja kila baada ya wiki 4 nakuja nakaa wiki 2, tunafanya operation kama 10 hivi. Kwa hiyo karibu operation za kwanza 300 na kitu nilihusika sana, na hizo nyingi zilifanyikia wapi? Moi. Na wakati huo huo sasa nikaanza kuwapa uzoefu waliokuwa wamekwenda kujifunza India, nao wakaanza kupata ile imani na kumbe na mimi nasi tunaweza. Hapo walioweza walifanya, wakati mwingine waliniomba tuje tusaidiane, na baadaye wakati ndio na hii taasisi nayo inajengwa. Kwa hiyo nimeendelea kuwa na uhusiano na mambo na taasisi hii na magonjwa ya moyo toka wakati huo. Na hata sasa hivi nia yetu kama alivyo point out mkurugenzi, tuna nia kwa kweli ya kufungua taasisi zingine, hata kama ziwe na zisilingane kabisa na hii, lakini zianze kusaidia katika hizi sehemu za mkoa. Nchi yetu kubwa sana. Huwa nauliza, mtu ukiugulia ukipata matatizo ya moyo yuko Muleba, halafu wakulete mpaka huko au huko Namtumbo, Kusafirishwa mpaka hapa unaweza kuta kwamba mengi hali ikawa mbaya, lakini kama kuna angalau taasisi nyingine huko kusini wanaweza kuanza kutoa huduma nzuri wakakuweza kuimarisha kabla hujafika huku. Kwa hiyo tulianza kwa kusuasua, lakini sasa hivi tuko kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana, na huenda ikawa labda mkurugenzi wangu kishasema kiasi kwamba tulipoanza kwanza sasa hapa Muhimbili karibu walikuwa wanapeleka wagonjwa karibu 200 nje kwenda kufanyia operation za moyo, lakini sasa hivi kuna asilimia ndogo tu 5 ambayo ya magonjwa ya moyo ambayo sasa hivi ndio wanakwenda nje. Wagonjwa karibu asilimia 95 yote yanafanyika hapa, na ni nia yangu mimi nikiendelea kuwa mwenyekiti wa bodi na pia mtaalamu wa hiyo kazi kwamba hii asilimia tutaendelea kuipunguza hadi na sisi ikiwezekana sasa tuwapate wagonjwa kutoka huko huko nao waje hapa.